Yes, hello, habari, karibu sana. Karibu sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza mafuta ya nywele ya mgando, sawa? Kwa hiyo usika nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kupata hayo maarifa. Hatua ya kwanza ni kuweza kutambua malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili ukamilishe zoezi zima la kuweza kutengeneza mafuta yako ya nywele ya mgando, sawa? Kitu cha kwanza ni microwax, lazima uwe na microwax. Hiyo ni white oil ambayo naionyesha, iliyopo kwenye chupa ni white oil. Pia unapaswa kuwa na measuring cylinder. Microwax ni hiyo hapo kwenye ambayo ipo pande pande hivi hapo vyeupe hivyo ndio microwax. Sawa, unapaswa kuwa na perfume, unapaswa kuwa na rangi, lakini rangi sio lazima sana. Sawa, mwingine anapendelea kuweka plain, mafuta yake yaweki rangi, lakini yote kwa yote unaweza kuweka rangi ili kuweza kuibrandi bidhaa yako. Pia unaweza kutumia mafuta, kutumia perfume. Perfume ambayo naitumia leo ni avocado, sawa, ni avocado. Pia hii ni hebo, kwa maana tutatumia baadhi ya virutubisho vya mmea ili kuifanya au kuyafanya mafuta yetu yaweze kufanya kazi kwa ufasaha katika nywele zetu. Kwa hiyo utatumia essential oils ambazo utaweza kuziongeza ili kufanya zoezi zima la utengenezaji, la mafuta yako ya nywele kuwa maridadi, sawa? Kwa maana yaweze kufanya kazi ambayo tunaitarajia. Hatua ya kwanza, chukua sufuria yako weka jikoni, sawa? Sufuria ambalo halina maji ndani yake. Make sure sufuria unaanza kuipasha kwanza ili kuweza kuikausha, sawa? Ili kama ilikuwa na asili ya maji maji basi yaweze kukauka yaondoke yote. Sawa, kama ninavyokifanya hapo. Kwa maana hapo naiyeyusha ile microwax yangu, naiyeyusha kwa maana itakuwa naizungusha na gusagusa. Haimaanishi kwamba ukiacha hivi haiwezi kuyeyuka yenyewe, no. Inaweza ikayeyuka vizuri tu, lakini hapo naweza kurahisisha zoezi ili iweze kwenda kwa haraka kiasi. Kwa hiyo nitafanya hivyo mpaka pale itakapokuwa imeyeyuka kabisa yote. Sawa? Alafu tutaangalia hatua ambayo inafuata. Jamani, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kama unakuwa unapenda video zetu. Hapo microwax tayari imeshayeyuka yote, kinachofanyika ni kuongeza white oil. Sawa, tunaongeza white oil, then tutaendelea, tutachanganya kidogo na mwiko hapo, kwa maana usiiache tu. Ukiongeza white oil changanya changanya kidogo, kwa maana ili sababu hivi ni vitu viwili tofauti, ijapokuwa sasa hivi vimekuwa vyote ni vimiminika, lakini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapaswa kuwa unakoroga koroga ili kurahisisha mchakato au zile kemikali zao basi particles au ya particles ziweze kuchanganyika vizuri kabisa. Yes, nitafanya hivyo ikiwa jikoni pale pale, kwa maana huku nakoroga, huku inapata joto kidogo kidogo. Make sure joto haliwi, amini moto hauwe mkali, uwe tu wa wastani, uwe wa kawaida wa chini, sawa? Usiwe mkali sana. Baada ya hapo nitaongeza virutubisho ambavyo vitaenda kusaidia au kufanya kazi kwenye nywele zetu ili nywele ziweze kama kukua ziweze kukua, kama kutokatika zisikatike, na kuweza kufanya nywele iwe na ubora ambao unahitajika au kila mmoja anapenda nywele zake ziwe. Sawa? Kwa hiyo kitu kama hiko. Kwa hiyo hapo ninachokifanya ni kuweza kuongeza vile virutubisho ambavyo vinasaidia au vinafanya kazi kwenye nywele na kuzifanya nywele zetu ziwe bora zaidi. Usisahau kuchanganya changanya kiasi ili kuweza kufanya mchanganyiko wako uwe tuseme uchanganyike vizuri kabisa kwa asilimia zote 100. Sawa? Yes, utaacha, utatengeneza pause kidogo ili kuacha ichemke na ichanganyike vizuri. Baada hapo utaweza kuongeza kwa maana kuna malighafi moja ambayo nilisahau ni glycerin, lazima tutakuwa nayo baadaye. Baada ya hapo utachukua, utaepua, kwa maana ikishakuwa tayari unaepua, unaweka chini tayari kwa kusubiria hatua zingine ambazo zinafuata. Kama unaweka rangi utachota kidogo, utawekea pembeni rangi, then utamimina katika ule mchanganyiko ambao ni mwingi, sawa? Sasa haupaswi kufanya kwa maana utasubiri kidogo ipoe, yani kidogo tu kama dakika 4 au 3. Baada hapo ndo utaweka rangi yako, sawa? Utaweka rangi na kutakuwa na glycerin utaweka, kutakuwa na perfume utawekea hapo hiyo hatua. Baada hapo nikasubiri ipoe, yapoe mafuta yangu. Kishapoa tayari, kama hapo nafungua vifungashio vyangu tayari kwa kuweza kuifungasha. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kama unapendelea video hii, fanya hivyo, fanya kusubscribe. Pia unaweza kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp ambako huwa wanafunzi wanajiunga katika magrupu yetu, wanalipia ada kiasi, then wanalipia ada kulingana na kozi husika ambayo anahitaji. Kama unahitaji bidhaa za nywele, labda shampoo ya nywele, mafuta ya nywele ya maji, mafuta ya nywele ya mgando, labda kuna kuwa labda na steaming, leave-in conditioner na vitu vingi kwenye bidhaa za nywele utajifunza kule. Pia kama unataka labda sabuni, darasa la sabuni lipo, darasa la vijora, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za maji na vitu vingi sana. Karibu sana darasani uweze kujifunza yaliyo mengi. Kule utapata vipimo, utapata hatua za utengenezaji, utapata mambo mengi sana ya nyongeza ambayo hapa tuwezi kuyagusia. Sawa, kwa hiyo ukija kule yote utayapata. Sasa mafuta yakishapoa, yameshaelekea kupoa kabisa, utaanza kufungasha mafuta yako kwenye vifungashio. Sasa ukiacha kabisa kusubiri yagande kabisa, kwa maana ukiacha yapoe kwa kufikia at least 0 degree yatakuwa yameganda. Kwa hiyo unasubiri ikiwa vuguvugu la chini kabisa ndio unayafungasha, kwa maana unateka naweka kwenye vifungashio kama hivyo, ndio inakuwa vizuri. Hapo nasubiri tu yaweze kuganda kabisa niweze kufunga hapo juu. Utaona jinsi itakavyokuwa imeshaganda kule juu, utaona yapo tayari. Kwa hiyo tayari kwa kuweza kuyafunga na kuangalia hatua zingine ambazo zinafuata kama kuweka lebo au kufanyaje, ni wewe na bidhaa yako jinsi ulivyojipanga. Njoo WhatsApp uweze kujifunza yaliyo mengi zaidi. Be Positive, ujasiriamali unalipa. Namba yetu ya WhatsApp ndio hiyo hapo ambayo tumeiweka hapo, ni 0653463133. Karibu sana darasani uweze kupata mafunzo ya ujasiriamali wa vitu mbalimbali. Utasimamiwa, utapewa machimbo ya vifungashio, labda machimbo ya malighafi mbalimbali, hata ukiwa mkoani. Yes, kitu kama hiko. Karibu sana uweze kujifunza. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Be Positive, ujasiriamali unalipa. Elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Twende darasani kule WhatsApp uweze kujifunza leo mengi, utapata vipimo na kila kitu. Bye bye.